Gani kuipata ama pia urahisi kiasi gani, kwa sababu sio mtu ambaye tunamwona mara nyingi sana kwenye kolabo.
Yeah, na kweli ni ngumu sana kuona anafanya collab. Kwa hiyo nadhani ugumu upo kwa sababu yule tayari ni mtu mkubwa. Yeah, kwa hiyo ugumu ulikuwepo. Yeah.
Ambaye yuko pia chini ya record labels, ndio?
Yeah, yuko chini ya record label pia na mameneja, anamiliki mameneja wawili.
Yeah.
Kwa hiyo sio mchezo.
Kwa hiyo so easy.
Wewe ulifahamiana na Bruce Africa akiwa amejipata au way back?
Hapana. Akiwa kashajipata tayari.
Uliwezaje kuvivaa hivyo viatu?
Unarudi pale pale kile kitu ambacho naongea kila siku kwamba mziki ni biashara. Yeah. Kwa hiyo nadhani tuliingia katika business, yeah, mambo yakafanyika.
Maana ninavyosikia ni kwamba kufanya kazi na wasanii ambao wako kwenye hizi record label inakuwa ni ngumu sana, tofauti na msanii ambaye yuko yeye mwenyewe, tofauti na hizi record label.
Na ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo kuona mwenzio amfanikisha hata kitu kidogo hivi.
Yeah.
Naweza nikasema ni kidogo, ila mimi kwangu ni kikubwa sana. Umeona kwamba haikuwa rahisi kuipata hii collab.
Okay.
Yeah.
Hongera sana mzee.
Yeah, asante. Na siku zote kwenye juhudi mafanikio yanapatikana. Kwa hiyo mimi nadhani tuwekeze zaidi juhudi.
Okay.
Yeah.
Moment yetu ambayo hatuwezi kuisahau kwenye Honorata ya pili hapa. Moment gani ambayo uliipitia aidha wakati unamtafuta, wakati wa kurekodi mpaka imekuja imeachiwa, tukiwa tunaendelea kusubiri video?
Moment mimi nadhani hata kwenye kuachia. Kwa sababu nimekuja kuachia muda ambao tofauti na muda ambao nilitakiwa niachie kazi. Kwa sababu nilipandisha afu ikaonekana wale mameneja wake sasa wakaja juu kwamba na yeye mwenyewe alikuwa ameshaachia EP. Kwa hiyo ikabidi mimi nishushe wimbo. Yeah.
Kwa hiyo ilibidi ushushe wimbo ili mradi usubiri kwanza ile.
Yeah. Na ndio Yeah, na nilikuwa nikutana na comment nyingi sana zikiniambia kwa nini Blues yeye hajapost sijui nini na nini.
Ukaja ukaupandisha baadaye tena.
Jamani, haya mambo hayaendi kienyeji yani. Yeah.
Okay.
Mtu akishakuwa kwenye lebo, mtu akishakuwa anamiliki management, mambo sio rahisi. Mimi nadhani kuposti sio kwamba hata posti ataposti, ila muda bado.
Mambo ya schedule.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa nini haikuwa ni ngoma nyingine mpya ukafanya remix?
Remix nadhani yeye kuna namna fulani mimi ni shabiki yake. Unaona? Huwa na appreciate kile kitu ambacho anakifanya. Basi na yeye katika pita pita ndo akaiona ile original, ile Honorata, ile original.
Okay.
Akasema mdogo wangu ni kitu kizuri. Si mwenyewe nikaigeuza full hapo hapo.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, maana tukasema kwamba ikingetokea kitu fulani hivi tofauti na Honorata hivi ingekuwa noma. By the way hata hii pia iko fresh, ni noma.
Kwanza hata ninapomwambia tufanye hii collab, yeye mwenyewe akaniambia kwamba moja ya kitu ambacho umekipatia ni kuniweka mimi humu, kwa sababu ile ni aina ya muziki ambao wanaofanya yeye.
Yeah.
Yeah, na ndio maana imekuja kutoka kitu.
Anajiona yeye anapofit.
Yeah.
Okay.
Una furaha sana.
Na furaha sana.
Kama audio management imekuwa shida, video itakuwaje?
Mimi ndo narudi pale pale, hakuna kitu kinachoshindikana. Kila kitu kinawezekana. Ila sasa unajua muziki tunaofanya kwa namna tofauti tofauti. Kuna wengine wanafanya kama biashara, kuna wengine wanafanya kwa namna nyingine tena. Kwa hiyo kama unafanya biashara, mimi nadhani hakuna kitu kinachoshindikana. Yeah.
Kwa hivyo unaamini video itafanyika?
Video itafanyika.
Mwaka huu tunaachia au ni mpaka mwakani tena?
Ni mpaka mwakani, kwa sababu ndio maana tumeachia huu wimbo mpakani, ina maana unafunga mwaka na unafungua mwaka. Yeah.
Kwa hiyo na masuala ya video ulipojaribu kugusia kwa upande wake Bruce Africa, yeye akawa anakuambia kwa namna gani?
Ndio narudi pale pale kwenye business. Yeah, kuna vigezo na masharti ambayo inabidi uyapitie ndio mfanikishe kufanya hivyo.
Kwamba tunaingia mezani. Hatari sana.
Yeah.
Noma sana. Na kabla hatujaipokea hii track, tunakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni ngoma ya Bugana ile.
Yes.
Mafanikio yake vipi? Imefika wapi ile track?
Mafanikio mimi ukiniuliza upande wangu mimi, kwa upande wa mafanikio, mimi nadhani kwenye show ndio nakopata mafanikio zaidi yani.
Inaitika sana.
Yeah.
Okay.
Na target nadhani ilikuwa hiyo.
Yeah.
Yes.
Hatari sana.
Yeah.
Mwaka 2024 ni mwaka unaoisha. Kwa upande wako kwenye ile mipango ambayo ulikuwa umeiweka kwenye masuala yako zima kwenye kazi zako za muziki, kwa sababu tunapoanza mwezi wa kwanza kuna plani uliziweka. Mwaka unaelekea kuisha, mipango imekaeje? Asilimia ngapi au tumemaliza?
Hapana, kumaliza inakuwa ni uongo. Yeah.
Vitu gani hivyo ambavyo kwenye muziki ulipanga kuvifanya mwaka huu lakini vimekwama?
Nilivyopanga kufanya Na vimekwama.
Na vimekwama.
Mimi nadhani ni vingi. Yeah, unaweza kuwa umefeli vingi lakini sasa umepata kicho ambacho hata wewe mwenyewe hukutarajia. Kwa sababu mimi Honorata Remix sikutarajia kama itakuja kufanyika. Yeah, lakini nimejikuta papa na imetokea cha kutokea. Mimi nadhani mziki mzuri watu wanaishi nao, na uzuri wa mziki mzuri unaenda wenyewe.
Hautumii nguvu kubwa.
Hautumii nguvu kubwa. Yeah.
Hatari sana.
Yeah.
Napenda sana. Unajua Pawizo anajiamini sana. Lakini pia mimi nataka nikwambie labda pia kitu kingine ambacho kwenye tasnia yetu labda kwenye mwaka 2024 huu hapa. Nakumbuka kuna siku ulikuwa unalalamika kwamba wasanii hawana ushirikiano, nakumbuka Jamii King.
Ah, yeah, sure.
Wenyewe unawafuata wanakutreat like kama wewe umejipata. Unawaambia bwana twendeni tuka show love, lakini wao vipi ule mkasa bado wanaendelea au washamaliza wale ambao ulikuwa unavutana nao kipindi kile?
Unajua kitu kimoja. Kwa mfano nimepost bango la show, naenda kufanya show. Yeah, unakuta wakukucheki watakucheki, wanaukauka wakucheki ndio basi. Yeah, kwa sababu pale chini ukijaribu kufuatilia kwenye lile bango langu ambalo naenda kupiga show, pale chini pana wasanii, pana top ya wasanii kama 6 7 pale chini. Yeah, nadhani wale ni wa kule kule ambako naenda kufanya show. Yeah, kwa hiyo hata hapa haina maana kwamba hapa sitatoka na watu, hapana. Kuna watu ambao nitatoka nao, lakini sasa mimi siwezi nikakutafuta wewe nikwambie twende kwenye show. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu mwisho wa siku lazima uelewe wewe unataka nini. Umeelewa? Mimi mwenyewe nishasafiri sana hata na B2K kwenda kufanya show. Sijui kama unanielewa.
Alikuwa anakuita au ulikuwa wewe ndo?
Yeah. Hawezi kukuita yeye, inabidi wewe ndo umfuate yeye kwa get experience. Kwa mfano naona kuna video ambazo zinasambaa sana mitandaoni, Chino na Dayo wameenda mpaka South Africa kwenda kuangalia Chris Brown how to perform. Sijui kama unanielewa hicho kitu. Basi niwaambie hata wasanii kwa faida kwamba tunatakiwa kufanya vitu kama vile, kwa sababu unapokuja kwenye show yangu unajua kabisa, kwa sababu mimi na imani kuna msanii mwingine anaimba vizuri nini na nini, lakini mambo ya performance hajaifanya show hata hii Hata moja.
moja.
Sasa hiyo experience unaibeba wapi?
Lazima ujifunze.
Yeah. Kwa hiyo kuna vitu kujifunza, na kujifunza hakuishi hata wewe unajua namna gani.
Pawizo ambacho anasemaga ni kwamba Jamii King, kwamba kuna baadhi ya wasanii akienda nao kwenye show wanaanza kusema huyu show imemlipa, anatupatiaje hii? Kumbe hawaelewi kwamba huyu jamaa ameingiliwa kiasi gani.
Live yani.
Na kuna sometimes sio kwamba kila show tunayoandaa tunabutua. Ndio maana hata wasanii wakubwa sio kila show wanaenda kufanya wanaiposti. Yeah. Yaani sio kila show inakuwa ina vibe. Sio unanielewa? Kwa hiyo kuna sometimes kwamba ni kutengeneza brand na nini na vitu kama hivyo. Yeah.
Unajua
Sawa.
Okay.
Unataka kumuuliza?
Sawa, sawa.
By the way, yeah, mimi namuelewa sana Pawizo. Mimi mwenyewe ni promoter jamani wa kuandaa hizo show. Kwa hiyo unavyo show kuwa safi au kuwa mbovu, mimi nakuelewa vizuri kabisa. Na show ikiwa mbovu ndo kabisa huwezi kupost. Bora hata iwe imenyooka.
Yeah.
Yes, by the way, umesema mfanye remix eh?
Yes.
Na iko tayari?
Kwa namna ya kwa maana ya
Yani tumeshaweka mikakati tayari, yani kwamba mambo ya video na kila kitu.
Yeah, mimi nadhani tumefikia makubaliano kwa asilimia fulani kama 70 hivi.
Okay.
Yeah, hizi zingine zilizobakia tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu a bless, chochote kinaweza kutokea.
Jamaa ana post.
Jamaa ana post mpaka leo hivi kabla sijaja kwenye interview kanipigia simu.
Okay.
Kaniambia mdogo wangu unaona situation ambayo hata wewe mwenyewe unaweza kuwa unapitia, ukiacha hata ile watu wanasema wana comment kule, hata wewe mwenyewe nakuelewa moment ambayo unafanyaje unapitia. Yeah. Lakini usijali.
Anaposti wapi?
Yeah. Mimi nadhani time ikifika ndo tutajua kaposti wapi na wapi. Lakini mimi ninavyo imani na imani kwamba ataposti sehemu zote.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini unajua nimekuuliza?
Ndio.
Mi what I love ni hiyo kwamba wewe unaongea naye na nini, mimi kama mtangazaji nakuelewa.
Yeah.
Unaelewa, lakini kijiji cha nje kinataka sana kuona, yani kuona yeye sasa akiwa anafanya jambo Kwenye mitandao ya kijamii, ili mpaka tukisema ukaribu wa Pawizo na anaitwa nani?
Sahihi. Bruce Yeah.
Africa. Ni kweli wako karibu kweli kweli. Kwa sababu gani tunaona wanavyo show love kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile ukituambia kwenye simu na nini, mimi nakuelewa, ila mashabiki wa nje wanapenda sana matukio ya kuona live kuliko kusumuliwa.
Na ndio maana hapa mwanzoni kwamba Sinjo aliniuliza kitu kimoja kwamba changamoto gani ambazo ulizipitia, kwamba huu wimbo nilikuwa nishaupandisha lakini ilibidi nishushe kutokana na makubaliano ya mimi na yeye.
Na yeye.
Yeah. So kwamba na imani hizi tatizo linatokea hata kwa wasanii wengi. Mpaka mwingine unakuta ameshoot video peke yake. Yeah. Umeona?
Okay.
Lakini hii yote ni kutofuata, yule pale ni mkubwa. Inabidi mimi nifuate ratiba Yeah.
ya kwake. Okay.
Na mimi mwenyewe kuna wasanii ambao ninaofanya nao kazi inabidi wafuate ratiba Yeah.
za kwako. Na tunategemea kufanya video wapi? Mjini? Maana hayo makubaliano 70% hiyo ni mjini hiyo.
Au tutamuona yeye mwenyewe peke yake kwenye
Bruce Africa lazima awepo.
Unajua kinachokutokea ni nini?
Ili iwe nzuri.
Bruce Africa mimi nadhani hapa Makambako sasa hizi na yeye ni nyumbani. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu mashabiki wetu sisi wanaanzia hapa nyumbani. Unaona?
Kwa hiyo naye mwenyewe mimi nadhani siku mtashangaa tu Bruce Africa huyu hapa nimedondoka naye hapa.
Okay.
Kwa hiyo sio kitu cha kushangaa. Kwa hiyo video tunaweza kushutia popote pale kwamba director yeye atajua kwamba kinahitajika kitu gani na sisi tukashauriana kwamba tutafanyia mazingira gani.
Na hata kushuti peke yako pia uko tayari.
Yeah.
Bila yeye,
Bila Bruce Africa. Si umetuambia kwamba changamoto zipo
Mimi unajua nikwambie kitu kimoja.
mimi simshauri.
Kitu kikubwa, kitu kikubwa, kitu kikubwa. Mimi nadhani hata Alikiba ashaisema hicho kitu kwamba kitu kikubwa mziki ni audio. Sijui kama unanielewa.
Yeah.
Mziki ni audio. Umeona? Kwa sababu unajua ukija kwenye swala la video, wewe unavyoisikia hiyo Honorata, unaweza kuwa wewe una video ambayo unaiwaza wewe na nataka kuja kutoa mimi ni vitu viwili. Kwa unarudi pale pale kwamba mziki kikubwa ni audio, lakini na video pia inakwenda kufanyika. Tuwe na imani na subira.
Si tunaisikilizia hiyo.
Yeah, kama nilivyo surprise kwa sababu mimi ninavyojua nilivyokuwa nakuja hata hapa au nilivyokuwa natuma kazi inaanza kuchezwa, hakuna mtu aliyetarajia kama mimi nitafanya kazi na Bruce.
Yeah.
Yeah.
Noma sana. But
Basi ndio hivyo hivyo, hiyo ni kuonyesha kwa mashabiki wetu kwamba tunajituma na matokeo yanaonekana.
Congratulations.
okay.
Yeah.
Hongera sana bwana.
Nashukuru sana.
Yes, kwa manake Pawizo umeufunga mwaka vizuri. Si ndio?
Namshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu ni moja ya project ambayo mwenyewe nilikuwa naisikiliza. Yanaweza kuwa saa zingine nikiweka hizi MP3 zangu mpaka asubuhi yani.
Unasikiliza hiyo?
Repeat.
Safi sana. Mimi napenda pia kwa unajua msanii akifanya kazi yake na ukiwa unaifurahia ni kitu kizuri sana.
Noma sana.
Yeah.
Yani wewe mwenyewe kwanza, wewe muhusika ukiwa unaifurahia, unafanya na sisi hadi wa huko nje unatuconvince tunafurahia.
Na nilichofurahi zaidi hii project baada ya mimi kuichukua kuipeleka mjini, Junior heshima yake Junior Konki, yani heshima yake na kitu alichokifanya kimeonekana kwa sababu jingo lake halijaguswa wala nini, limebaki vile vile, kwamba wimbo unaenda kwamba wameshirikishana maproducer hao wawili.
Yeah.
Yeah. Yeah. Producer, yeah, Junior pamoja na huyo producer wa Bruce Africa.
Noma sana. Okay.
Yeah.
So kwa sababu ya time yetu pia tumalizie malizie hapo. Unajua mwaka tumekutana na vitu vingi sana mwaka huu hapa, si ndio?
Yes.
Na kikubwa zaidi ni kujifunza. Inawezekana pia umekutana na, haijalishi ni mtu ambaye umemzidi kila kitu au kakuzidi kila kitu, lakini kuna kitu ambacho unakuwa umejifunza. Tunavyokutana na watu kwenye industry lakini pia nje ya industry. Wewe kimoja tu kwa mwaka huu hapa 2024 umejifunza kitu gani?
Nilichojifunza ni kwamba ukifanya kitu kizuri ni rahisi kuonekana kwa watu wakubwa, yani na kitu kizuri, yani kisha faida ya kufanya kitu kizuri kwamba mimi mwenyewe wimbo kwamba Bruce alianza kuupenda yeye. Yeah, kitendo cha kushow love kile, basi na mimi nikafanyaje?
Yeah.
Na mimi nikajiongeza hapo kwamba tufanye hii kazi. Umeona? Kwa hiyo nilichoona kwamba faida ya kwanza ni kufanya kwanza mziki mzuri. Yaani kabla hata hujaanza kuutangaza au nini na nini, kwamba wewe umefanya kitu kizuri, yani kisio kina cha kujitangaza sana.
Okay.
Yeah, kiwe kinaenda automatically.
Oh yeah, nice.
Yeah.
I don't know, kuna cha kumalizia hapo kwa sekunde chache sana.
Cha kumalizia mimi nadhani mashabiki since day one wananisupport, wazidi kunisupport zaidi, waende kwenye mitandao yangu ya kijamii yote. Ngoma yangu inapatikana Spotify, Boomplay, Shazam huko, yani kila sehemu wimbo unapatikana.
Yeah.
Yeah.
Big time mwanangu, au vipi eh?
Nashukuru sana.
Sawa, so inabidi tusepe bana, time yetu imekata kinoma, dakika ni 58 baada ya 9. Na kama kawaida utaratibu wetu ndio ule ule, kuchekiana tu kwenye IG kwa kuandika El Olama FM, Jamie_King TZ pia. Shout out sana pia kwa mwanetu Eddie, au vipi? Ametisha, naona wengine kibao pia ambao